Asante sana kwamba bado uko pamoja nasi ndani ya Usasa na Dini siku ya leo. Na moja kwa moja mchungaji, tukienda mapumzikoni ulikuwa unatueleza kuhusiana na swala hili. Lakini hapa ndo tunajiuliza kwamba hili jambo jamani, kuna wale ambao wanasema kwamba hili ni jeshi la shetani, tunafaa kukemea. Na kuna wale ambao wanatuambia kwamba ni watumishi wa Mungu nazungumzia, wale ambao wanatuambia kwamba huu ni mkono wa Mungu, hii ni ghadhabu ya Mungu, anataka tuweze kumrejelea. Sasa unajua hii ni kama tuko hapo kwenye njia panda, unashindwa kujua kwamba uende kulia, uende kushoto. Sijui kama nyinyi wenzangu mmesikia haya mazungumzo ambayo mimi nayasikia ama ni mimi peke yangu nayasikia. Ehe, labda ni mimi peke yangu nayasikia.
Tumeyasikia sana, na kwangu mimi nadhani cha muhimu hapa ni kujua kwamba hakuna jambo lolote ambalo linaweza kuja hapa ama kudhuru maisha yetu kama Mungu hajalijua. Kwa hivyo ile kitu muhimu ni ya kwamba iwe imeletwa na Mungu, iwe imekuja kama ghadhabu, kwangu mimi naona kitu muhimu sana ni kujua ya kwamba Mungu anajua ya kwamba haijafika hapa kwetu na Mungu haielewi.
Si tunajua kwamba Mungu ndo muumbaji na yeye anajua kila kitu, waona.
Yes. Anajua kila kitu.
Lakini sasa hii hali ya kuambiwa kwamba kuna wengine tunaambiwa kwamba unajua ukisikia shetani, hatua unayochukua ya kwanza ni kukemea. Hakuna kitu kingine, hakuna kubembelezana, lazima tu mkemee shetani atoke. Lakini ukiambiwa ni ghadhabu ya Mungu anataka tutubu, utanyenyekea, utavaa magunia, utanyenyekea mbele ya Mungu, umwombe msamaha, akusamehe, akuepushe na hiyo ghadhabu. Ni kipi basi cha kufuata Anthony?
Kulingana na mimi sasa kama Anthony,
Kama Anthony.
Antonio.
ningesema ya kwamba wakati janga kama hili limetokea, kulingana na yale mafunzo nimepokea na pia mimi mwenyewe kujisomea katika Biblia, kulikuwa na wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wanaasi, na wakiasi, kuna vile Mungu alikuwa anaondoa ulinzi wake juu yao, na akiondoa ulinzi wake juu yao, maadui walikuwa wanaweza kupata access ya kuenda na kuweza kuwadhuru ama kuwatesa. Kwingine hata walikuwa wanachukuliwa na kuwa mateka. Lakini wakililia Mungu ama kama wangelilia Mungu, nyumaye Mungu alikuwa, kwa sababu Mungu wetu ni wa huruma nyingi, na in fact anaogopewa kwa sababu ya huruma zake. Kuna vile alikuwa anaweza kutuma mkombozi katikati yao, anakuja anawakomboa. Kwa hivyo kulingana na mimi ninaona ndio kuna nafasi ya kukemea na kuna nafasi ya kutubu.
Unamaanisha nini? Kuna nafasi ya kukemea, kuna nafasi ya kutubu. Tutafanya yote kwa mara moja.
Hapana, jambo kama hili ambalo tuko nalo, mimi ninahisi ndani yangu ya kwamba tunafaa kutubu. Tuende kwa Mungu, tumwambie tukubali makosa yetu. Kwa sababu hili janga haliuko tu Kenya peke yake, haliuko Tanzania peke yake, liko dunia mzima. Na ninahisi ndani yangu ya kwamba kama tunaweza endea Mungu, tumwambie tusamehe, usitoe mkono wako juu yetu, ama rejesha kama ameuondoa, maadui wasitumalize, kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema. Na kulingana na kile ambacho tunajua ama mimi ninajua kwa maandiko matakatifu ni ya kwamba wakati watu wa Mungu walimrejea, aliweza kuwarejesha.
Kwa hiyo turejee kwa Mungu.
Yes. Na kuna mambo ena kama hata ni kukemea, tunaweza jaribu kuyakemea na yasiondoke, kwa sababu kama Mungu ameamuru
Haitaondoka.
haitaondoka. Wakati wa Jeremiah aliwaambia mtaenda mateka miaka 70. Na wakati walienda, waliambiwa muende huko na mujenge, mulime, muombe amani ya huko ambako mmeenda, mpeane binti zenyu waweze kuolewa.
Kwa sababu miaka 70 si kidogo.
Si kidogo. Lakini unaona ena kuna manabii walitokea wakati ule na wakasema hapa mkai, mtarudi home.
Munaenda.
Lakini wakati ripoti ilifikia Jeremiah ati kuna manabii wengine wametokea kuambia nyinyi hapa tu ni time kidogo tu.
Hapa mko kwa
Jeremiah aliandika barua akatuma, akawaambia kulingana tu na vile nilivyosema, msikubali kusikiza maneno ya hao manabii wenyu.
Eti kwamba hamtakaa, mtarudi.
Ati yes, hadi miaka 70 iweze kuisha.
Mi hapo nataka nielewe vizuri, sijui kama nyinyi pia mnataka kuelewa hili. Inawezekana kwamba mchungaji, kuna wale manabii ambao wanaweza kusimama wakatoa sauti kamili ya Mungu na wengine wakaja wakasema lakini sio hivyo, ndio wanapotosha watu.
Ukweli ni kwamba tunaposoma katika Biblia, hili neno la Mungu limebeba suluhisho ya kila kitu. It has answers to every question. Na hapa ndipo tutapata ukweli wa haya mambo, chanzo chake, mwisho wake, yataenda namna gani, tutayaendea namna gani. Iko katika maandiko. Na njia ambayo ningependa kusema, kama vile my brother Anthony amesema, ya kwamba kuna mambo ambayo hufanyika kwa sababu protection ya Mungu imeondoka. Dhambi inapoingia kwako wewe kama mwanadamu, ukiruhusu dhambi ingie katika maisha yako, what will happen? Ile protection ambayo ulikuwa unafurahia, that covering ya kiungu ambayo ulikuwa unafurahia, what happens? Inaondoka na unabakia peke yako. Number 2, kuna yale mambo ambayo ni determined, hata ufunge na uombe yatatendeka. Ufunge na uombe, ufunge 40 days, ufunge 100 days, ufunge 3 months, kuna mambo ambayo ni lazima yatimie kwa sababu iko katika mpangilio na process ya Mungu.
Kwa nini?
Ukisoma katika kitabu cha Mathayo inaongea vizuri na waziwazi kuhusiana na nyakati za mwisho. Ukisoma Mathayo 24 utaona ya kwamba yale mambo anataja kuhusiana na nyakati za mwisho. Timotheo wa pili mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza anasema ya kwamba siku za mwisho zitakuwa siku za hatari. Sababu gani? Watu watakuwa wenye kujipenda, watu wasiotii, watu ambao ni wenye kutukana. What are we seeing in our nation today? What are we seeing in our community today? Yale mambo ambayo nyakati zetu, miaka yangu nikiwa kijana, kuna mambo ambayo ninaona siku ya leo yakifanywa ambayo hayakukaribia kwa mawazo yetu, kwa sababu kulikuwa na ile respect. Lakini siku ya leo unakuta kwamba kijana amevaa, msichana amevaa kadress kamefika hapa, anaenda anapita mbele ya wazazi wake, anafanya basi hivyo na anatembea hivyo venye unasema.
Siku hizo wanavaa shati peke yake, wanavaa shati tu na anatembea mjini.
Sasa mambo kama yale yako katika maandiko, watoto wasiotii, mabaya mengi. Mathayo hiyo nimequote, Matthew 24 inazungumza kuhusiana na nyakati za mwisho, kutakuwa na aina tofauti tofauti ya janga. Ufunge na uombe, Enaeli, my sister, hata ukifunga 40, ufunge 100, ufunge 3 months, kuna ile ambayo ni lazima ikuje.
Lazima kumaanisha
Itatimia.
Soma
unataka kusema mchungaji, yale ambayo tunayaona sasa tunayaweza kuyahusanisha na nyakati za mwisho, pengine labda ni dalili za mwisho, siku za mwisho.
wazi ni kwamba ukiangalia katika hicho kitabu cha Mathayo inasema ya kwamba ukisoma yale mambo ambayo yanatajwa pale, utasikia rumors of wars, utasikia hii kabila imeinukia hii, taifa imeinukia hii, hii taifa inapigana na hii, kunatokea hii, kunatokea ile. Haya mambo yote yanatajwa pale. Anaendelea na kusema ya kwamba mambo ya mafuriko tumeyaona hapa kwetu, ikafanya mambo ambayo ukiangalia hata yale maji yakionyeshanwa kwa runinga unasikia unaongopa.
Kweli.
Kwa sababu ya nini? Ya yale mambo unaona na unajua madhara ya maji yakiwa mengi. Hayo yote yametajwa kwa maandiko. Ametaja kuhusiana na mambo ambayo ni ya magonjwa. Hivyo moja ya hayo yawezekana ni hii. Kile tunafaa kufanya, kama vile Anthony amesema, tunaweza kufunga, tunaweza kemea, lakini kuna kile hata ukikemea kitakupata. What we need is to align ourselves with the purposes of God. Tukikaa chini ya ufuli wa Mungu, zikiwa ni nyakati hizi za hatari, Mungu atatuepusha nazo. Hiyo ndiyo itatusaidia. Lakini kusimama na kusema tunakemea hali Sisi kama kanisa na wahubiri na waaminio tumeondoka katika makusudio ya Mungu. That one will not work. Itatumaliza. What we need is proper connection with our God.
Lakini nanili Mrs. Chege, unafikiri kwamba hii hali ya viongozi kuwa na viongozi wa kanisa kuwa na sauti mbili, wengine wakisema kwamba ni jeshi la shetani, wengine wakituambia kwamba huu ni mkono wa Mungu tutubu, inaweza kutuchanganya sisi kama Wakristo?
Dada Ena, ni kweli tunaweza kuwa na sauti nyingi hata zaidi ya mbili, kwa sababu katika ulimwengu huu tuna wale wanabii wa ukweli na wanabii wa uongo. Si hata tunaambiwa kwamba utest kila unabii ambao unakuja, ili ya kwamba ujue hii inatoka kwa Mungu ama hii inatoka kwa shetani. Na sasa ni kweli kuna wale ambao wanaweza kutuchanganya, na ndio tunaambiwa ya kwamba kama we Mkristo wa kawaida, juana na Mungu. Wewe jua vile mnahusiana na Mungu wako wewe mwenyewe. Ushahubiriwa, ushaona kwa runinga, ushasikia neno, lakini wewe mwenyewe na Mungu unaambiwa kwamba ukae imara, usimame imara ili usipepetwe na kila upepo.
Usipelekwe.
Kwa hivyo kuna wale ambao ni wa fake, niwaite tu fake preachers ama prophets. Kama vile kuna noti hao, si kuna noti ya 1000 na ingine ni fake. Sasa hata katika ulimwengu wa kiroho kuna wale ambao ni fake wakiwa na nia fulani ya kupotosha Wakristo wengine, ama wanataka tu watumie kwa mahitaji yao wenyewe. Lakini ni hali ya Mkristo wa kawaida, hata akiwa kule venye nimesema nimetoka Gishagi huko, hata tukiwa kule Gishagi, ujue wewe unajuana na Mungu wako kiaje. Kwa sababu hizi nyakati za mwisho vile mchungaji amesema, kutakuja na mambo mengi sana. Labda hii ni ya kwanza tunapata, labda kuna zingine nyingi zitakuja.
Ziko njiani.
Na sasa kama hatutasimama imara, si tutakuwa swayed tu kabisa, tutakuwa tu tukipepetwa pepetwa. So ni kweli kunaweza kuwa manabii wa ukweli na wako na wengine wa uongo.
Na hata wale hawaamini bado wako.
Na pia ni kweli, na pia dada Ena, vile Mrs. Chege anasema, mimi ninaona pia ni vizuri ya kwamba sisi kama Wakristo wale wachungaji ambao tuko chini yao waweze kukue kuna yale mafunzo ambayo yatatusaidia pia kama Wakristo. Kama sasa unaona kama sasa hizi hatuendi makanisani. Kuna mtu alikuwa anaamini tu yeye anaweza tu enda church kuhudumiwa. Hii mambo ya TV wengine hawawezani nayo.
Hawawezi. Sijui ya redio.
Wengine saizi najua church walifunga wakati church hiyo kuenda kanisani ilifungwa. Sasa huyo Mkristo imani yake saizi iko wapi? Mimi saizi ninajua kuna watu saizi mahali kanisa tuliambiwa tutaenda kwa jumba. Ukipima imani ya watu saizi kiwango imerudi chini.
Imerudi.
Na pengine wengine wameacha kabisa imani.
Kwa sababu ni kweli, kwa sababu kuna mafunzo mengine watu maybe mtu alikuwa anapata hailengi yeye imani yake kuiinua. Ati yeye na ukiwa peke yako kuna vile unaweza jisimamilia. Kuna maombi unajua unaweza kuomba. Wengine wamekuwa tu ni ile kukua spoon fed.
Kulishwa tu, unalishwa tu
Yes.
Na kuwekelewa mkono.
na kuwekelewa mkono.
Receive.
Vile anavyosema, mimi nikiona kuna mambo ambayo hii corona imekuja kutufundisha katika maisha, na ni lazima kila Mkristo afungue macho, kwa sababu kuna mambo mengi ambazo tunayaona siku ya leo ambayo ni basics. Saa hizi tunaambiwa nawa mikono, saa hizi tunaambiwa sijui usikohoe mbele ya watu. Zile vitu ni ambazo kaa nyumbani.
Kaa nyumbani.
Hii corona mimi ningedhani badala ya Wakristo kusumbuka sana, wangetaka wakae chini wajiulize ni mambo yapi tunaweza jifundisha wakati huu, kwa sababu kuna mengi sana ya kuyasoma.
Quarantine.
Juzi nilikuwa natazama, unakuta vitu ambazo zimefungwa ni clubs ambazo ni vitu za ma DJ na vitu kama zile. Unakuta hawa watu wengine wao hata wanaga nafasi ya kupigia wazazi wao, wameingia na wameiga mitindo ya kisiku hizi. Unakuta huyu mtu maisha yake ni kwenye happy kila siku, party after party.
Party after party.
Siku ya leo hizo party ambazo walizizoea haziko.
Haziko.
Kwa hivyo inarudisha huyu mtu kwa zile basics, wewe ni nani? Kwa hivyo kuna mambo ambayo hii corona inafundisha watu, na ni vizuri hata Wakristo Wakuwe pati ya wale watu ambao watasoma ya kwamba wakati fulani kulikuwa na corona. Tulilimitiwa hata movement zetu. Tulifundishwa ku appreciate hata kazi zetu. Kwa sababu unakuta mimi nimeona katika maisha watu wa appreciate. Unaenda pale kwenye stage unakuta ule mtu daradara na kuingiza kwenye gari, bora tu umeingia kwa gari na kuongelesha vibaya. Siku ya leo
Ukilalamika unaambiwa shuka nenda panda yako.
enda panda yako. Siku ya leo kama hapa mjini Nakuru wasafiri hawako.
Ungekuja kesho.
Si ni kweli? Ule mtu hana kazi. Kwa hivyo imefika nafasi ya kwamba yeye ataanza kujua ya kwamba sio lazima kazi iwe. Kuna heshima fulani inahitaji kuwekea watu, hata nikaona wakuja kwenye biashara zetu. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tunaweza jifundisha sisi ya kwamba kuna vitu zingine tulizichukua kama za kawaida na siku ya leo zimeondolewa.
Mambo ya kwenda kanisa tulichukulia kawaida, mambo ya kwenda kazini tukachukulia kawaida, mambo ya watu kupanda ndege kuruka kwenda ng'ambo tulichukulia kawaida. Sasa hivi hata hakuna kwenda huko tena ambako tulizoea kwenda.
Na pia mambo ya kutangamana na jamii.
Sasa hivi hakuna.
Inafika mpaka hata ukiingia kwa nyumba unaambia mtoto ngojea kwanza niende ni change nioge ndio nikuje sasa nikusalimie. Umekuwa nje kutoka saa 11 wakati curfew iliisha. Umeshinda kule shughuli hapa na pale, mtoto aliamka alikuona jana, umeingia jioni amekuja amekukimbilia na
Ngoja kwanza.
Ngoja kwanza.
Inafika ni lazima sasa tuangalie na tuone ya kwamba haya mambo yote hali zote zinabadilika, but we have a God who does not change.
Amen. Muda wetu ndio hivi, naomba kwamba umekwisha. Wacha tutazungumza juma lijalo. Najua tuna mengi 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 yamejaa ndani ya mioyo yetu kwa sababu tumechukulia kwa mambo ni kawaida, lakini mambo sasa hivi tumeona kwamba si kawaida. Ulizoea kuamka kwenda kazini, kurudi pale nyumbani, lakini sasa hivi lazima ukae hapo nyumbani, upende usipende. Ulizoea kwenda kanisa, ulikwenda kanisani umechelewa, unafika saa 6, ukikaa kidogo unaangalia saa, tumechelewa, hii bado imechelewa kuisha. Sasa hivi hata kanisa iko wapi? Hakuna kwenda. Usichukulie kila kitu kuwa ni kawaida, lakini vyema kufanya kitu ukijua kwamba ni nafasi maalum sana ambayo umepewa. Juma lijalo tunazidi kujadilia mengi zaidi, na kuna kitu umetufundisha, tumejifunza mengi hapa kwamba tusiinue hiyo corona, tusiweke taji, lakini tuinue jina la Yesu.
Kweli. Mm. Yeah.
Amina.
Hadi juma lijalo, kwa heri.
Asante.